Januari 27 mwaka 1960, kelele za mtoto zilisikika akilia kwa nguvu kubwa sana. Alizaliwa katika familia duni au tunaweza kusema yenye kipato cha kati, lakini juhudi zake zilimfanya aweze kufikia malengo ambayo yeye aliyokuwa amejiwekea, ambapo wazazi wake waliweza kumsomesha na waliweza kumpatia mahitaji yale ambayo yeye aliyahitaji kwa muda huo. Alibahatika kusoma shule za msingi zisizopungua tatu, na unaweza ukajiuliza kwa nini alisoma hizo shule za msingi tatu. Ni kutokana na baba yake alikuwa mtumishi wa umma, hivyo ilimlazimu yeye kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini haikuishia hapo tu, hata sekondari pia alisoma shule zisizopungua mbili na akamaliza. Alishawahi kusikika na alikiri mbele za watu kwamba matokeo yake ya kidato cha nne hayakuwa mazuri. Jemedari huyu anatuambia kwamba ni mwiko kukata tamaa, hata kama itatokea umeunga elimu yako kwa kiasi gani, lakini ni mwiko kukata tamaa, kwani Mungu ndiye anayekupangia wewe. Baada ya kumaliza tu shule ya sekondari, ndipo naye akaenda kuajiriwa katika masijala ndogo kama karani. Uthubutu, kujituma kwake kukamfanya apendwe na viongozi wengi, apendwe na mabosi wengi, na kila walipofika masijala waliulizia jina lake. Kama mnavyojua, katika maofisi mambo mengi hujitokeza. Kwa hiyo wafanyakazi wenzake kuna muda hawakupenda yale ambayo yeye anayopitia. Mabosi wanapenda kazi zake, wanatamani wafanye naye kazi. Akaona sio shida, basi aondoke aende kujiongeza kidogo katika elimu. Akasoma ngazi ya cheti cha takwimu, yani statistics, na akapata ufaulu mzuri. Na baada ya kusoma takwimu akarudi kuendelea na kazi. Akaona bado haitoshi, akaenda kuendeleza tena pia ngazi ya cheti katika chuo kikuu cha Mzumbe. Kipindi hicho kinaitwa ADM, yani Taasisi ya Maendeleo na Utawala. Ndipo hapo alienda kujiongeza. Inatufundisha nini hii kwenye siku ya wanawake? Inatupa somo ya kuwa kwamba elimu haina mwisho, yatupasa tuendelee pasipo kukata tamaa. Alisafiri maili za mbali sana kwenda mpaka Pakistan kwenda kusomea shahada yani ya public administration, masuala ya utawala. Huyu jemedari wa leo ambaye tunamzungumzia, ambaye sasa yeye anasimama kama ngazi ya jamii. Na mwaka 1992 alifanya kazi WFP, yani World Food Program. Ilo shirika lilimpa nafasi ya kufanya kazi na kupitia ngazi ya jamii. Ndipo hapo alipata kiu sana ya kujua matatizo ya jamii, ya kufahamu jamii iko vipi. Lakini baada ya hapo, kuanzia mwaka 2000 ndipo kiu yake sasa ya kuingia kwenye siasa ikaanza. Na kwa nini alipata kiu hii kuingia kwenye siasa? Alipata hii kiu kuingia kwenye siasa kwa sababu kwa muda aliofanya kazi kwa miaka 9 alikutana na jamii, akaiona jamii inahitaji nini. Hapo alipata kiu ya kutaka kuwakilisha wananchi katika baraza la uwakilishi Zanzibar. Kiu yake ilitimia, akafuata taratibu zote kupitia Chama cha Mapinduzi, yani CCM. Alijiunga na baraza la wawakilishi. Kiukweli kiu yake inanishawishi na kusema jemedari huyu ni mdau mkubwa wa masuala ya ustawi wa jamii, na ndio maana nimeamua kuiandaa hii makala Iwe fundisho tunapoiadhimisha hii siku ya wanawake, tumsome, tumjue huyu jemedari komando ambaye alitabiriwa atakuja kufanya makubwa. Jemedari huyu katika nyanja ya siasa ni moja kati ya shupavu ambaye amefanikiwa sana, na hii inamfanya kuwa role model wa wanawake wengi sana ambao wanaitamani siasa mpaka leo hii. Kuanzia mwaka 2000 ameanza kuwa mjumbe wa kamati kuu au halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi. Yaani amekuwa mneki kuanzia mwaka 2000. Ikumbukwe alienda kuomba kuwa kwenye baraza la uwakilishi Zanzibar na akapata, na baada hapo aliteuliwa kuwa waziri, na kwa madai yake anasema alipewa wizara ambayo anaiona ni kubwa sana, lakini Mheshimiwa Rais wa kipindi hicho akamwambia utaweza. Haikuishia hapo tu, 2005 akaona tena aendelee vizuri kwamba nimeweza miaka 5, sasa ninarudi tena. Akafanikiwa, akapata, na bado akachaguliwa kuwa waziri. Hii inamfanya kuwa moja kati ya wanawake ambao wamefanikiwa sana kisiasa, na ndio maana tunapoiadhimisha hii siku ya mwanamke tunaangalia pia mafanikio ya wanawake katika nyanja ya kisiasa. Lakini 2010 alienda sasa kifua mbele na kusema nimeiva, na anataka sasa agombee moja kwa moja katika nafasi kupitia jimbo fulani. Kwa hiyo akaenda kule kwao, na kipindi hicho watu hawamjui, lakini alifanikiwa kwa mafanikio makubwa sana 2010 kuwa mwakilishi, ni mbunge sasa kamili kupitia jimbo. 2006 Sheikh Yahaya Hussein aliita waandishi wa habari, na baada ya kuita waandishi wa habari akasema kwamba kuanzia 2010, 2005 mpaka 2010 ataongoza Jakaya Mrisho Kikwete kwa muda wake wote, lakini baada ya hapo pia atafuata jemedari ambaye ni nguli, ataongoza kwa muda mfupi sana, lakini atapendwa sana na watu, atakuwa na nguvu, ataongoza kwa muda mfupi, na baada ya hapo atakuja rais ambaye ni mwanamke. Hii ni dhana ambayo inajihusisha na ile hadithi niliyosema kwamba kwa nini alizaliwa akiwa na nguvu kubwa sana ya kiimani. 2015 alitoka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kipindi hicho Jakaya Mrisho Kikwete, na akasema mgombea John Pombe Magufuli amemchagua huyu jemedari ili aweze kufanya naye kazi kwa kipindi chake. Jemedari huyo alilia sana na kusema hawezi, hawezi, hawezi. Ilisikika sauti akiwaambia wajumbe wenzake kwamba hawezi, hawezi, hawezi na hajajiandaa, lakini walimgeukia wakamwambia umechaguliwa wewe na utaweza. Ndipo safari yake ilianzia hapo, na baada ya kuendelea, tarehe 21 Machi 2021 iliandikwa historia ya kipekee kupata Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania ambaye ni mwanamama, na ndipo utabiri wa Sheikh Yahya Hussein ulidhihirika kuanzia pale. Jemedari huyu komando, jemedari huyu ambaye amewashawishi wanawake wengi, leo hii tunamtazama kama kioo tunapoiadhimisha hii siku ya wanawake duniani. Unataka kumfahamu huyu jemedari? Alo, alo, alo mama, alo, alo, Mama Samia, alo, alo. Na huyo ndiye jemedari Ambaye tumekuwa tukimzungumza kuanzia mwanzo wa makala hii mpaka anafikia kutamatisha, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan.
Uzalendo wetu na Utanzania wetu. Huu si wakati wa kutazama mbele kwa mashaka, bali ni wakati wa kutazama mbele kwa matumaini na kujiamini.